Pembe Tatu ya Bermuda, pia inajulikana kama Pembe Tatu ya Ibilisi, ni eneo la kijiografia lenye umbo la pembetatu ya okiliteri, karibu kilomita 1,500 katika kila pembe, na eneo la karibu kilomita milioni 2 ziko katika Bahari ya Atlantiki kati ya Bermuda, Puerto Rico na Fort Lauderdale, Florida, na inachukuliwa kuwa nguo wa Pembetatu ya Joka. Visiwa hivyo vinaitwa hivyo kwa sababu visiwa vya Bermuda vina visiwa 300 ambavyo havina watu. Visiwa 30 kati ya hivyo vina watu. Mji mkuu wa visiwa hivyo, Hamilton, unapatikana kwenye kisiwa hicho.
Asili ilikuwa mada ya kwanza yasiyo ya kawaida huko Bermuda mnamo Septemba 16, 1950 kutoka kwa jarida la Associated Press na nakala ya Edward Van Winkle Jones. Miaka miwili baadaye, gazeti la Fact lilichapisha makala fupi ya George X. Sand yenye kichwa "Riddles in the Sea at Our Back Door", akizungumza juu ya kupotea kwa ndege na boti nyingi pamoja na kupotea kwa safari ya 19. Makala ya Sand ilikuwa makala ya kwanza kuelezea kwa undani kuhusu mahali ambayo hasara zilitokea.
Dhoruba za kitropiki ni dhoruba zenye nguvu ambazo huanzia kwenye maji ya kitropiki na zinasababisha hasara ya maelfu ya maisha na uharibifu wa mabilioni ya dola. Mmoja wa wahasiriwa wake alikuwa meli ya Uhispania ya Francisco de Bobadilla mnamo 1502, na hili lilikuwa tukio la kwanza kurekodiwa katika historia ya hasara kutokana na dhoruba kali ya kitropiki. Hapo awali dhoruba hizi zilisababisha ajali nyingi zinazohusiana na pembe tatu.
Katika bahari nyingi za ulimwengu, mawimbi ya uharibifu yalisababisha meli nyingi kuzama na mafuta kuvuja kutoka kwa meli nyingi za mafuta. Hadi 1995, mawimbi haya yalikuwa fumbo la kushangaza.
Inafikiriwa kwamba meli ya Ellen Austin ilikuwa meli iliyooshwa, na kulikuwa na wafanyakazi kwenye boti ambayo ilishinda kama tuzo, na walijaribu kusafiri huko New York mwaka wa 1881. Kulingana na hadithi, meli ilitoweka lakini ilionekana tena bila wafanyakazi wake, kisha ikatoweka tena na wafanyakazi wengine walioshinda kama zawadi. Na uchunguzi umethibitisha kwamba kutoka kwa kumbukumbu za Lloyd's ya London, kuna meli iitwayo Mita iliyojengwa mwaka 1854 na kubadilishwa jina kutoka Mita hadi Ellen Austin. Hakuna orodha ya majina ya waathiriwa wa meli hii au meli yoyote wakati huu.
Mnamo 1963 siri ilizingira kutoweka kwa ndege mbili za Amerika KC-135. Wakati ndege hizo mbili zilitoweka juu ya Pembe Tatu ya Bermuda. Siku kadhaa baadaye, mabaki yao yalikutwa yakiwa yametawanyika katika boya moja katika eneo hilo la kale, na kikosi cha uokoaji hakijaweza kueleza chanzo cha ajali hiyo mpaka sasa.
Waandishi ambao waliandika juu ya Pembetatu: John Quasar 2003 Ndani ya Pembetatu ya Bermuda, Charles Berlitz 1974 Pembetatu ya Bermuda, Lawrence David Koch 1975 Fumbo la Pembetatu ya Bermuda, John Wallace Spencer 1969 Sumu ya Kupoteza, David Grusch 1984 Ushahidi wa Mkutano wa Pembetatu ya Bermuda, Daniel Berg 2000 Meli ya Bermuda Yaanguka, Richard Rainer 1974 Pembetatu ya Shetani, 1975 Pembetatu ya Ibilisi.
Kama ripoti muhimu zaidi ni ripoti ya takwimu ya Lloyd's of London ya rekodi za ajali iliyochapishwa na mhariri wa jarida la Fact Magazine mnamo 1975 ilionyesha kuwa eneo la Pembe Tatu halikuwa tena sehemu hatari ya bahari ukilinganisha na sehemu nyingine yoyote ile ya bahari. Rekodi za walinzi wa pwani wa Marekani zilihakikisha ripoti hiyo, na tangu wakati huo hakuna ushahidi mbaya uliibuka kupinga takwimu hizo mpaka fumbo la Pembe Tatu ya Bermuda lilipotea. Hata hivyo, hadithi hiyo haikupotea katika vitabu wala katika filamu za Hollywood. Ingawa eneo la Bermuda Triangle si fumbo tena, eneo hilo la bahari lilipata misiba ya baharini ambayo imewahi kuandikwa vitabuni.